Rubaba TV.
Ndani. Ngoja, yupo. Kaa Mheshimiwa Mwigulu, kaa. Ehe. Mwanajeshi unapoanza mafunzo kule jeshini, si unaanza kama yale ya JKT taratibu. Aya, tusaidie mwanajeshi ndio tuelewane vizuri. Ama ukiwa tu.
Mheshimiwa Spika, hiki kigezo ambacho vyombo vya ulinzi vinaweka kina sababu zake nyingi sana huko ndani. Moja, naomba muwe watulivu sasa. Mimi ndio mwanajeshi mwenyewe niliombwa kutoka huko.
Aya jamani.
Sasa mimi ndio mwanajeshi ambaye nimeombwa na bunge.
Aya, twende.
Naomba niwaeleze swala, twende taratibu, mtaelewa.
Nye, twende tu taratibu, tutafika mahali pazuri.
Swala la kigezo kile kuwekwa kwenye vyombo, maana yake kuna eneo ambalo litakuwa limepunguza ule urasimu wa ukaguzi wa wale vijana kwenda kujiunga na vile vyombo, kwa sababu tayari walishapita kwenye chombo ambacho kimeaminiwa na vyombo vile kama sehemu ya familia ile. Kwa mfano, Mheshimiwa Spika, alitoa mzungumzaji ambaye ni waziri wa ulinzi mstaafu pale kwamba ukiwa na mguu flat kwa kule jeshini kwa
Sasa hayo jamani, hayo tutakuwa tunarefusha mjadala.
Mheshimiwa Spika, ushauri.
Miguu flat, no flat, huyo ni mwanajeshi.
ndio.
Miguu flat ana shida gani kwenye uhamiaji? Mbona flat wako kibao?
Kumbuka Mheshimiwa Spika, naomba turekebishe vizuri lugha yetu.
Na tunawaona kila siku.
Vyombo ambavyo bunge lako tukufu.
Usiende kwenye flat kwa sababu kule sidhani kama anayeenda JKT sawa. Yani mnataka kuweka mazingira fulani hivi, yani kwamba hivi vyombo vimetengwa kwa ajili ya waenda JKT. Je, huyo ambaye hakwenda hivyo vyombo havina wanasheria huko mheshimiwa? Ngoja, havina wanasheria.
Mheshimiwa
Hebu tusaidiane vizuri, havina.
Spika, naomba kidogo tu nisikilize. Bunge lako tukufu.
Ngoja kwanza ili twende na we vizuri. Na mimi nilitaka kwenda jeshi nilishia njiani.
Ndio.
Mheshimiwa tusaidie.
Ndio.
Wewe ulienda jeshi ukiwa na miaka mingapi? Samani. Ulikuwa na miaka mingapi ulipoenda jeshi?
Mwaka 85 ndio nimejiunga na Jeshi la Kujenga Taifa.
Ehe, ulisoma ukiwa jeshini. Yaani umesomeshwa ukiwa umeshaenda jeshini.
Ndio. Ndio.
Wako waliosoma ambao wameenda jeshini baada ya kusoma.
Ni sahihi kabisa.
Unawajua? Wale walienda JKT saa ngapi?
Ninachotaka kwanza ni tafsiri vizuri na waheshimiwa wabunge muelewe. Mheshimiwa Spika.
Tafsiri kwa muktadha wa ajira, usitafsiri kwa muktadha kwamba kila mtu atakuwa mwanajeshi.
Sawa sawa.
Mwanajeshi inajulikana kabisa, ndio maana nimekusimamisha. Lakini sio kila aliyeenda JKT atakuwa mwanajeshi.
Nataka nitafsiri kidogo.
Ajira hizi zingine hazihitaji hicho.
Mheshimiwa, nataka nifafanue kidogo.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, taarifa.
Subiri kidogo.
Ngoja.
Waheshimiwa, nataka nitafsiri kidogo.
Haya, tumsikilize mwanajeshi baada ya huo ufafanuzi niliotoa.
Hebu nisikilizeni kidogo.
Tusikilizane. Ehe, endelea mheshimiwa.
Bunge lako tukufu.
Nakusikiliza.
Toka nimefika hapa, bunge lako tukufu limebadili sheria mbalimbali, kuchukua vyombo kadhaa kuvibadili kuwa kwenye sura ya jeshi.
Mheshimiwa Spika, taarifa.
Mojawapo ni uhamiaji. Mojawapo ni jeshi la ambalo linasimamia maliasili. Mojawapo ni magereza kuliongezea nguvu kuwa jeshi kamili. Jeshi baraza ni, amini bunge hili hili ndio limepitisha hiyo sheria. Kwa hiyo wale sio raia, wale ni wanajeshi kutokana na majukumu wanayokwenda kuyafanya ya kimkakati yanayolenga usalama wa nchi. Kwa hiyo ninaomba msije mkapoteza sifa ya majeshi haya kwa maana ya ile sheria ambayo imetungwa. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba ibaki kama sifa ya ziada ili vyombo viweze kutumia nafasi hiyo kwenye kupata watu walio sahihi.
Mheshimiwa Spika, taarifa.
Sifa.